Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Tunatambua ya kwamba Clouds Media Group walikuwa wameweza kufungiwa kwa muda wa siku 7 na hatimaye jana waliweza kufanya hafla ambayo ilikuwa ni utambulisho au utangulizi wa kuweza kurudi tena kwa mara nyingine tena baada ya kuweza kufikisha siku hizo 7, ambapo mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania hivyo iliweza kutoa adhabu kama hiyo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema walipokuwa huko waliweza kuleta ubunifu mkubwa zaidi ambao kiukweli utakuwa na tija kubwa kwa mashabiki wao. Lakini jambo kubwa ni kuto kuweza kucheza ngoma za Diamond Platnumz, huku baadhi ya wasanii kutoka kundi la WCB ngoma zao zikichezwa akiwemo Zuchu pamoja na Mbosso Khan Mshedede. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na Simba, nguri wa muziki, ambapo moja ya vitu ambavyo vinakukumbusha tu kwamba hivi karibuni tuliona mmoja wa watangazaji aliyokuwa akifanya kazi katika Clouds Media Group, hapa namzungumzia B12 B Twangara B Dozen, ambaye kwa sasa yupo huko kwa Majizo EFM, na anaweza nikasema alikili na kusema kwamba Diamond Platnumz kiukweli ni msanii mzuri, na hivyo basi pale ambapo unakuwa umelimitiwa wakati mwingine usiweze kumzungumzia, unakuwa unamkosea heshima, lakini pia vile vile unakuwa unajinyima mwenyewe kuweza kufungua jicho lako na kuweza kutazama wasanii ambao wanafanya vizuri. Lakini mwisho wa siku tulikuja kuona Bitwangala akiondoka hapo Clouds na kuamua kutimkia zake huko EFM. Lakini pia vile vile Adamu Mchomvu alikili na kusema kwamba mmoja vijana ambao wapo juu mawinguni wanapepea ni Diamond Platnumz na hakuna mtu wa kuweza kumshusha, lakini kutokana na jitihada zake hizo ndizo ambazo zinamfanya Simba aendelee kuwika huko juu akiwa anaendelea kufanya vyema kabisa kazi zake za muziki. Na mimi naweza nikasema Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anapewa heshima zote kwa sababu ameweza kufikisha muziki wetu wa Bongo Flava mbali zaidi. Lakini jambo kubwa hivi karibuni naweza nikasema Clouds wakiwa mapumzikoni kutokana na lile jambo, ndipo ambapo walileta ubunifu mwingi na ambapo mimi naweza nikasema kiukweli ubunifu unatakiwa, lakini mwisho wa siku walikuja na kipindi ambacho kinasema kwamba Shangazi Bigi, na hapo alikuwa akiuliza baadhi ya maswali na wengi wakizungumzia maswali hayo. Lakini moja ya jambo kubwa ambalo lilikuja kushtusha watu ni pale ambapo ilikuja kuonekana kwamba sasa watacheza ngoma zote, na moja vitu ambavyo vimekuja kushangaza ni pale ambapo walihojiwa na kuhojiwa kwao wakasema wapo tayari kucheza ngoma za mtu yoyote yule, labda tu mtu mwenyewe akatai. Lakini kuna baadhi ya majina ambayo yaliweza kuwekwa kwamba hizi ngoma ndizo za wasanii ambao watacheza ngoma zao pale ndani ya Clouds. Lakini kwenye majina yale lilikuwepo na jina la mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Askofu TZA aliweza kujibu jambo hilo na kusema kwamba jina la Diamond Platnumz liliweza kukatwa, na hata katika picha ile lilionekana kabisa kwamba moja kwa moja jina la Simba limekatwa, jambo ambalo kiukweli kila mmoja alishangaa, na hivyo basi ikawa ni maswali mengi, lakini wengi wakiwa wanasubiri kuona je, Simba atajibu nini. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema Simba kwa mara nyingine tena anaunguruma. Simba bwana ametoa kauli moja baada ya jambo hilo. Inaonekana kabisa kwamba Clouds hawapo tayari tena kuendelea kucheza ngoma zake, lakini si kwa Simba tu, iliwahi kumtokea mwanadada Lady Jaydee ambaye kiukweli anayefahamika kwa jina lake kamili Judith Wambura almaarufu kama Lady Jaydee. Yeye pia ilipita miaka 8 bila kuchezwa au kusikika ndani ya kituo hicho cha redio na televisheni, ambapo inasemekana kwamba kuna masuala mazima tu hapa ya biashara ambayo hutokea na watu wanashindwa kufikia makubaliano, na mwisho wa siku watu wanaamua kufanya kazi zao kivyao. Hivyo ndivyo ambavyo imetokea hata kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mmoja wa mameneja wao walisema kwamba hawapo tayari tena kuona wakiofanya kazi au wakishirikiana na Clouds. Lakini ukiachana na hivyo, pia Simba mwenyewe ameweza kufunguka. Anakwambia hata ubane vipi yeye atatoboa tu, kwa sababu umbali aliyotoka na sasa anakoelekea anaona mwangaza, na hivyo basi mtu ambapo anatokea kuweza kumkatisha tamaa au kuweza kumbania sehemu yoyote ile, anapoteza muda wake. Yeye amekwisha kuwa Diamond Platnumz, na riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pale ambacho unakifanya unakuwa unapoteza muda. Lakini jambo kubwa mimi mwenyewe nasema kwamba kitu ambacho hata kwa sasa kinaweza kikaleta jeuri kubwa zaidi kwa vijana hawa ambao wapo ndani ya WCB Wasafi ni kutokana na ishu nzima ya wao wenyewe wanamiliki kituo cha redio na televisheni Wasafi TV na Wasafi FM, ambao kiukweli mimi naweza nikasema tokea kituo chao kimefunguliwa kimekuwa na tija kubwa, lakini pia vile vile ufanisi wa hali ya juu, lakini kimeweza kupata wadau wengi zaidi licha ya kwamba bado station zake hazijawahi kufika, hazijaanza kufika mikoani. Na jambo kubwa naweza nikasema hilo tu limetosha, kwa sababu kabla ya hapo Simba ngoma zake hazikuwa zikichezwa Clouds, lakini mwisho wa siku tumeendelea kuona Simba anatoboa na anapasua anga. Hivyo sasa utamwambia nini? Kwa hivyo mimi naweza nikasema kila kitu kina muda wake. Simba kiukweli kwa sasa watu kama kuna mtu yoyote yule ambaye anahitaji kumbania, mimi kiupande wangu nasema amechelewa, kwa sababu Diamond Platnumz mashabiki wake wapo more active kuliko kitu chochote kile. Pale ngoma ambapo inatokea tu ameachia Simba ndani ya dakika 2, amini kwamba kila mmoja anakuwa anayo na anaisikiliza. Hilo ndilo ambalo jambo aliweza kuli capture vizuri zaidi Diamond Platnumz pale ambapo alikuwa akiangalia soko la muziki. Yeye aliweza kudili na mashabiki wake na akaamini kabisa kwamba mashabiki wangu wanahitaji nini, na yeye akawapa kile ambacho wanastahili. Kwa hivyo mimi naweza nikasema ubunifu wa Simba, hali halisi ya yeye kuweza kupiga kazi usiku na mchana, ndiyo kitu pekee ambacho kinaendelea kumfanya Simba aonekane ni mtu wa pekee. Lakini ukiachana na hivyo, Simba baada ya kutoa jibu hilo kwamba kwa sasa hakuna anachofikiria, kwamba mtu yoyote yule anaamua kumbania basi anapoteza muda wake. Hivi unahisi je, Simba kweli kama kuna watu wanahitaji kumbania wataweza kweli? Hawapi, mimi nasema hivyo, hawawezi tena kushindana na Simba. Kama unashindana na Simba basi amini kabisa kwamba utapotezwa ndani ya muda mchache sana, kwa sababu Simba yeye ni baba lao. Simba hana muda wa kupoteza hata siku moja. Yeye anachofikiria ni kutoa kazi, mashabiki wangu wanahitaji nini, na yeye akawapa kwa wakati ule. Kwa hivyo jambo hilo la jina la Diamond Platnumz kuweza kukatwa halijaweza kuathiri kitu chochote kile, na hivyo basi yeye anakwambia anaendelea kuchapa kazi zake, na hivyo basi haiwezi kumletea shida yoyote ile. Kiupande wangu mimi naweza nikasema mashabiki tuendelee kusapoti mziki mzuri, kazi nzuri kutoka kwa msanii yoyote yule. Lakini mimi najua japo licha ya kwamba kusema hivyo, kuna wale mashabiki lia lia kindaki ndaki wa mtu mzima Diamond Platnumz Simba, na nyinyi endeleeni kufanya vivyo hivyo, kwa sababu Simba ni baba lao. Pale ambapo unapokuja kujiuliza Simba ni nani, ndipo ambapo unakuja kusikia wa Nigeria wao wakisema kwamba wanamhitaji Simba aweze kukata uraia wa kuwa raia wa huko Nigeria. Hapo ndipo ambapo unapoweza kuja kuchefua vichwa vya Watanzania wengi na wakakujeruhi. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja. Utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea nasi na kupata taarifa zote za nguri huyu wa Bongo Flava na mastaa wote wanaoendelea kufanya vizuri.